Na party leader sasa ni Anyang' Nyong'o. Sasa ODM haiko.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, kiongozi wa upinzani Bunge la Mwananchi Jacaranda. Mimi nataka kusema hivi. Mimi hiyo ni mimi uongozi inachukuliwa, si mambo ya kupeana. Mimi nataka kusema kitu kimoja. Mambo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo. My friend, hadi sisi tunawekwa kwa box na William Ruto Jaluo tangu siku gani? Hadi tutalipwa tota wenye wameuliwa tota wata. My friend, Ruto na pesa. Akifanya michezo ya pesa wenye walikufa lipwe. Yeye mjui William Ruto bwana. Ruto ako busy, anatengeneza mali. Then waambie utalipwa. Hapo nimetoka. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Atwoli. Atwoli, ninakuheshimu zaidi, wewe ni guka yangu. But Atwoli hawezi kutuambia ati vijana kama sisi ambao tuko na maono, tunasema maoni yetu, ati wao na William Ruto na Raila Odinga wao ndio wako na kifunguo wa kuweka kwa watu kwa power. Kwa nini hawakuweka Raila Odinga kwa kiti ya president kama wako na kifunguo? Kama Atwoli ana believe wao kama kina Atwoli wako na kifunguo kuweka watu kwa kiti, kwa nini hawajaweka Raila Odinga? Amenyang'anywa tu 1997, 2013, 2017, 2022. Atwoli is a conman guy. My friend, wacha kublackmail Mheshimiwa Atwoli, mimi nakuheshimu. But wacha kublackmail Mluhya na Mjaluo bwana. Wacha kublackmail. Ni nini Atwoli amepeleka Khwisero mahali anatoka? Barabara ipi? Atwoli amelobi kwa serikali Uhuru Kenyatta, serikali ya KANU, serikali ya Kibaki, serikali ya William Ruto. Barabara gani? Kilomita ngapi imejengwa Khwisero kwa niaba ya Mheshimiwa Atwoli? Wacha kutukon bwana Mheshimiwa Atwoli. Mimi nakuheshimu Mheshimiwa Atwoli zaidi. But mambo kutudanganya sisi kama vijana wa Western na Luo Nyanza ati nyinyi ndio mko huru. We will vote William Ruto out 2027. Kama unaangalia, tulia ndugu yangu. Nitakudunga sindano moja, tulia tu. Kwa sababu sisi ndio wenye kura na sisi ndio tunaumia. Atwoli haumii mahali popote, mahali popote Kenya. Kama pesa tuna kuna pesa. So tuna nakuambia wao wazidi kutufuata kama kondoo, wazidi kutuibia. Nataka kuambia Mheshimiwa Francis Atwoli, mimi nakuheshimu mzee. But mambo kutudanganya sisi at people like Sifuna, people like Caleb Amisi, people like Natembeya. Atwoli, kubali Natembeya ndio kiongozi wako kule Western. Upende usipende, ulie usilie, uruke juu, the kingpin of Western region is George Natembeya. Upende usipende. Kwa sababu umeibia Mudavadi, ati wewe unaenda kuweka Mudavadi kwa kingpin. Wale waka reject. My friend, wacha kublackmail wale Mheshimiwa Atwoli. It is high time ukubali Natembeya ameletwa na Mungu. It is high time ukubali Muluhya kuna kiongozi yenye afuati upepo, anafuata maslahi ya Muluhya. Nataka kuuliza Mheshimiwa Atwoli, unatoka Kakamega, why Eldoret imekuwa city, Kakamega haijakuwa city? Why Kakamega hata airstrip hakuna? Ile kiwanja ya ndege imekufa. Si ulobi hiyo kwanza Ruto atengeneze ndio kuja kutulecture. Ni nini kwa hiyo Western? Hakuna hata kiwanja ya ndege. Iko wapi?
Walikula.
Iko wapi? Kama nyinyi ndio mnaweka watu kwa kiti Mheshimiwa Atwoli. Wapi kiwanja ya ndege Western Region wapi iko wapi?
Walikula.
My friend, Western inakulwa, Atwoli na anafurahi. Tunataka viongozi kama Daktari Boni Khalwale, watu ambao wanapigania Muluhya, si watu wanapigania tumbo yao. Boni Khalwale alisimama na William Ruto, akachagua William Ruto, akachaguliwa seneta wa Kakamega chini ya uongozi wa UDA, akapewa cheo majority whip chini ya William Ruto. Nowadays anauliza, Mheshimiwa Rais, tulikuchagua kwa sababu mkataba ya maendeleo ya Western, kwa nini maendeleo haiji? Atwoli anatuambia ati sasa ndiye anajua kuweka. We will vote William Ruto out 2027. Tunataka barabara. Mambo ya kipindi na tuoli wewe ukikula mzee tulia, tutakupanga. Lazima tukuambie sisi tumechoka na maisha bwana. Huwezi kutudanganya ati Western ya kuwa kutumika wanapigia watu jamii fulani kura kisha maendeleo viongozi wachache. Atwoli ndiye anakula share ya Muluhya, Mudavadi anakula share ya Muluhya, Wetangula anakula share ya Muluhya. My friend, it is high time Muluhya jengee barabara. It is high time Muluhya jengee university, sio branch. University man, si mambo ya branch, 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 branch. Lazima university kuwe Western Region. Lazima kiwanja ya ndege kuwe Western Region. Hatuwezi kuwa mahali ambapo ni watu ambao wako na nguvu Na mahali ya kujenga, but people like Atwoli na blackmail Waluhya. Atwoli, kubali ya kwamba Natembeya amechaguliwa na Mungu, hajachaguliwa ni broker kama nyinyi. It is high time Mluhya afuate kiongozi wao Mheshimiwa Natembeya. Natembeya kuna agenda, akizungumza anazungumza umaskini ya Mluhya, but sisi broker akiona kwa serikali anazungumza tumbo yake na broker wenzake. Luo Nyanza ni maskini. Mtu mmoja ako na jina, akiamua kutumia jina yake, Luo Nyanza watakuwa tajiri. But nini tuko naye? Ukejeli na mateso. The best industry yenye tuko nayo Luo Nyanza, wale ambao wamegraduate, wale ambao hawajagraduate, ni bodaboda industry. Hiyo ndio inatuweka pamoja. Unauza taa, unauza shamba, unasomesha mtoto. Akitoka university anakuja bodaboda. Inamaanisha yule hakusoma bado anafanana na yeye. Bini iko Luo Nyanza. But mtu ako na jina kubwa anaweza badilisha Luo Nyanza. It is high time Wajaluo, tafuteni Raymond Omolo, tafuteni Sammy Wakiaga, tafuteni Nicholas Odero Gumbo, tafuteni hao watu ambao wanapigwa na ODM. Wao ndio wako na ajenda ya Mjaluo kamili. Mwache kudanganywa. Angalia Raymond Omolo, a PS, a nobody, mtu ambaye ni mdogo zaidi, ana empower wamama wajane kule Luo Nyanza, ana empower vijana, but the Godfather ako wapi? Lake Victoria inakuwa kichaka, hakuna mtu anazungumza. Mjaluo analishwa samaki mbichi na Museveni, hakuna mtu anazungumza. Sasa tunafuatwa ati Ruto kumi bila break. My friend, we as young men from Luo Nyanza hatuwezi kuwa wajinga 60 years tukifuata mtu mmoja. We cannot. Tunataka maendeleo, my friend. Tumekuwa sahi 10 bila break. Hakuna hata barabara moja imejengwa Luo Nyanza. I swear hakuna. Hakuna. Ati sisi watu wa Migori tunaambia tunajenga stadium. Tunaenda kucheza mpira gani? Inasaidia Mjaluo na nini ya Migori na nini? Stadium 500,000 yenye Natembeya amejenga na pesa yake 600,000 pesa ya Tanzania. But governor anapewa 8.8 billion every year. Anapeleka wapi? Si anagawia mdosi wake. Basi tunaambiwa hatuwezi kumi bila break. My friend, we are saying ya kwamba hatutakubali kubebewa akili. Kama kuna mtu anaweza shawishi Mjaluo kuchagua William Ruto ni Raymond Omolo. Kwa sababu Wajaluo wanafaidika chini ya Raymond Omolo, my friend. Na Raymond Omolo hajawahi ambia Mjaluo fuata hivi aende fanya maandamano ndiye kwa serikali. Mtu ambaye anaempower vijana kwa soko ni Raymond Omolo. But tunaambiwa fuatini Ruto. Kama kuna mtu anaweza shawishi Mjaluo saa hii ni Raymond Omolo pekee, kwa sababu ana agenda ya Mjaluo. Anataka Mjaluo atoke kwa mambo ya bodaboda industry. Anataka wamama watoke kwa mambo ya kuombaomba kwa wanasiasa. Saa 12 wamama wamepangana kwa nyumba ya mbunge, nyumba ya MCA, kwa sababu maskini chochole. Tulikuwa na Delete Ojode. Ojode aliandika vijana wengi kwa wanajeshi, akaulizwa unaandika wengi, nani ataturushia mawe kwa wakati wa maandamano? Si alikufa? Is gone. Tom Mboya dead. Ouko Robert dead. Msando dead. Ogolla General dead. Until when? Until when? Kama tunapoteza watu ambao ni maarufu ambao wanafaa kujenga Luo Nyanza. Tuliambia Raphael Tuju ni msaliti. Ninauliza, mtu akijenga barabara na fanya ni serikali, huyo mtu amesaliti nani? Sasa tuko kwa serikali, but a few goons, a few thugs, a few guns wameingia kwa serikali kuibia Mjaluo, wanasema Mjaluo anasema aibiwe tu. Wewe unalazimishwa tu piga kura hapa. Unapiga milioni, sitima haijaunganishwa, pesa ya biashara haijatolewa na ndani kupewa mama. My friend, tunataka maendeleo. Kama mna believe ni nyinyi ndio mweka watu kwa ngozi, kwa nini hamkuweka Mheshimiwa Raila Odinga kuwa president wa Jamhuri ya Kenya tuoli? Wacha kuibia Waluhya. Nataka kuambia young man from Luo Nyanza. Najua muda nipenda, but the only things kitu ambacho najua kama kuna mtu ambaye ataangusha William Ruto kule mbili ni Mjaluo mwenzangu, kwa sababu ana believe Ruto ni mwizi, so hatapiga kura. Ana believe ni mwizi.
Ruto ni
Number two, Mjaluo huyo ataangusha Ruto na hivi anaamini ya kwamba rais apigiwi kura, rais anajiweka. Hiyo ni vitu mbili. So hata rauka kupiga kura kwa sababu naamini Ruto ni mwizi. Namba 2, naamini ya kwamba rais achaguliwe na kura. So Ruto atapata kura wapi ya kuongeza ya kuibia? My friend, atapata wapi? So mimi nataka kuambia vijana wenzetu tuchague viongozi. Hapa Nairobi tunaambiwa tuchague mtu ambaye ni Jalibamba. Tunawacha Babu Owino. Hatunalazimishwa ati kwa sababu Babu anapinga ODM. Tutavote Babu Owino, mtoto wa maskini mwenzetu. Babu Ria, Babu Killing, Babu Power. Tunasema Vote kijana mwenzetu Profesa Paul Ngili, Huyo ndio kijana maskini.
Ndio huyo. Yes.
Hakuna haja tulazimishwe na wakora na watapeli, tutapigia Babu Owino, kijana ambaye anajua sisi. Hii mambo ya kublackmail hatuna kubali, my friend.
Babu tano fresh.
Hii hatuna pimiwa akili bwana. It is high time vijana wachague viongozi wao.
Rudi hapo kwa
Hii mambo yetu tunasema Nairobi City, tunasema Nairobi City tutachagua Profesa Babu Owino kwa sababu tumedanganywa muda mrefu. Babu na sababu, babu na jawabu. Sio jambo langu ya mwisho.
Babu.
Sawa.
Babu Ria. Babu Ria. Babu Ria.
Sawa.
Babu Ria. Mpaka usiku.
Sawa.
Baba usiku.
Sawa.
Haya, Babu Ria.
Ria.
Babu Tiaba.
Tiaba.
Babu Ria.
Ria.
Mimi nataka niseme hivi.
Yes.
Mimi kama injinia.
Yes.
Sasa niko nyuma ya babu.
Yes.
Kuna wakora wamekuja hapa.
Yes.
Tunasimama na babu.
Yes.
Babu, wewe ndio gavana.
Yes.
2027 mpaka 2032.
Yes. Yes.
Wale waoga wamekuja hapa.
Yes.
Hawatutachagua.
Yes.
Wewe ndio gavana wa Nairobi.
Yes.
Ule jamaa alienda Bungoma.
Yes.
Tunasimama na wewe mpaka 2032.
Yes. Yes. Namalizia nikisema hivi. Sawa, namalizia nikisema hivi. 2027. Sawa. Namalizia nikisema hivi. 2027, wewe kijana ambaye uko na ambition ya kusimama, simama kwa sababu tunakupigia kura. Ndio maana nasema hivi, hapa Nairobi County tuko na mama mchapakazi ambaye anataka kiti ya women rep. Tunasema Karen Nyamu ametosha kutuwakilisha kwa sababu Passaris nilimpigia kura 2017, 2022 haonekani na pesa ya ngafu ako nayo. Tunasema Karen Nyamu ndio mama ambaye ata empower vijana Nairobi. Asante sana, Mungu awabariki.
Thank you.